Cha pili cha awamu ya tatu, mfuko wa maendeleo ya jamii.
Raha, heshima na sifa upewa mtu akisikia serikali imefanya kwa kumkomboa mnyonge, kumjali, kumthamini mwananchi wake. Asante kwa kuendeleza juhudi na kusaidia kaya maskini kupitia TASAF. Leo TASAF imefanikisha kuongeza kipato cha kaya maskini, imekuza uchumi wa kaya za wanyonge kwa wao kufanya kazi na kupata kipato, hatimaye kuanzisha miradi mbalimbali. Wameweza kuboresha makazi.
Furaha mpenzi mtazamaji kukukaribisha katika kipindi hiki cha TASAF, kipindi ambacho kinakupa habari mbalimbali kuhusu shughuli zinazofanywa na mfuko huu wa maendeleo ya jamii. Katika kipindi kilichopita tulikuwa mkoani Rukwa katika wilaya ya Nkasi. Tuliwaona walengwa ambao wamepiga hatua kubwa kimaendeleo. Kwa kweli kaya ambazo zimepata bahati ya kuwezeshwa na TASAF zimejizatiti kujiondoa katika hali duni na hivyo kufanikisha azma ya serikali ya kupunguza umaskini nchini. Tathmini ya utekelezaji wa TASAF iliyotolewa na Ofisi ya Taifa ya Takwimu imeonyesha kuwa walengwa wengi waliomo katika mpango huu hawana tena umaskini wa chakula na wana vitega uchumi vinavyowawezesha kumudu gharama za maisha. Bado tuko mkoani Rukwa katika wilaya ya Nkasi tukipata simulizi mbalimbali za walengwa. Kumbuka kwamba walengwa hawa kabla ya kuwezeshwa na TASAF walikuwa katika maisha magumu. Mlo wa siku ulikuwa ni wa kubahatisha, makazi yalikuwa duni na watoto wao walisoma katika mazingira magumu. Mmoja kati ya walengwa ambaye ameishi maisha haya ni Anna Karanja Kihara, mkazi wa kitongoji cha Migombani katika kata ya Kipindu wilayani Nkasi.
Ya TASAF kweli maisha yangu yalikuwa ni duni. Nilikuwa naenda kwenye vibarua na senya kuni, naenda naokota mkaa porini, nakuja kuuza, naweza kulea familia yangu. Shamba nilikuwa silimi shamba kwa sababu muda wa kulima shamba langu nilikuwa sina. Muda mwingi nilikuwa kwenye vibarua. Baada ya kutoka kwenye vibarua nakuwa nimechoka kwenye shamba langu siwezi kwenda. Nilichota maji kwa watu nipate pesa ya kulea familia yangu. Kweli mavazi ya watoto wangu kweli walikuwa nasoma shida sana. Madaftari yenyewe ilikuwa ni shida, mavazi yenyewe yalikuwa ni shida, chakula chenyewe kilikuwa ni shida, walikuwa wanakula mlo mmoja. Katika mlo mmoja nilijitahidi katika vibarua vyangu, nilijiunga na wenzangu walivyonishauri, kweli niliingia katika ukorogaji. Katika ukorogaji nikapata unafuu kidogo, ndipo nikaanza kuwa na maisha kidogo angalau. Nikikoroga hiyo pombe nauza, watoto wangu wanapata kula, wanapata kwenda shule, wanapata mavazi. Kweli mavazi yangu kweli hayakuridhisha kwa wenzangu. Yaani ilikuwa ni upande ni ufue usiku, asubuhi ni uvae. Lakini nashukuru hayo maisha yote Mungu amenisaidia pamoja na viongozi wote walionisaidia, nikaingia kwenye mpango wa TASAF. Katika mpango wa TASAF sasa shida zangu kweli ndio zilipungua kupitia TASAF. Kwa sababu niliendelea kujiwekeza katika ukorogaji, nikajiunga na ufugaji, nikajiunga na kilimo kupitia TASAF. Pesa niliyoipata TASAF mara ya kwanza niliipata 56,000. Nilipopata hiyo 56,000 mara ya kwanza sikufanyia kazi yoyote. Kazi niliyoifanya nilienda nikanunua nguruwe mmoja. 6,000 ndio nilitumia matumizi ya nyumbani kwa siku hiyo. Nilipopata huyo nguruwe mmoja, niliendelea na vibarua vyangu. Katika kuendelea na vibarua vyangu, Mungu alinisaidia. Nilivyoenda kwenye kibarua nilipata 17,000. TASAF ikawa imefikia zamu ya kupata TASAF. Kweli niliunganisha. Kweli nilikodi eka 2. Nilivyolima alizeti kweli nilipata. Nilipata karibu gunia 7 hivi. Nilivyozipata niligawanya. Kipindi hicho bei ilikuwa angalau nzuri. Nilivyoigawanya, watoto wangu waliendelea kwenda shule na mtaji nilibakiwa nao wa kukoroga, niliongeza na nguruwe mwingine ambaye ni dume ili nisihangaike katika kupandisha yule jike niliyonunua. Kweli mzao aliokuja kuzaa alizaa vizuri sana, alizaa vitoto 7 na vitoto vyote hivyo vilikuwa. Na vilivyokuwa ndipo mtaji wangu wa ufugaji uliendelea kukua. Na ndipo mwanafunzi wangu mmoja alifaulu Kwenda sekondari. Ndio niliuza ile mifugo ikanisaidia kumpeleka mtoto sekondari. Basi ameendelea hivyo, ameendelea na mimi naendelea na biashara zangu na biashara zangu. Ikifika kipindi cha TASAF kweli nachukua hela nagawa, tunabaki na matumizi nyumbani na matumizi mengine namtumia mtoto shule. Niliendelea hivyo mpaka pale mazao yangu yalipofikia kuiva na biashara zangu zingine ndogo ndogo nikaendelea nazo. Kwa kweli kwa saa hizi najiona nimefikia mahala pazuri sana nikishirikiana na TASAF.
Hayo ndiyo maisha aliyokuwa anaishi Anna Karanja. Haikuwa rahisi, lakini aliendelea kutafuta hadi pale mpango wa TASAF ulipoingia kijijini kwake. Alipopata ruzuku, lengo lake lilikuwa moja tu, kuachana na maisha ya dhiki.
Katika TASAF kuanza, kwa kweli TASAF imenisaidia sana, kwa sababu nilikuwa na maisha ya chini, nilijikongoja. Baada ya TASAF nilifuga, niliezua nyumba yangu moja ilikuwa ya nyasi, nikaweka bati. Baada ya hapo kweli niliendelea kusomesha familia yangu na mpaka saizi kuna mafanikio mazuri kwenye familia yangu. Vile vile katika ufugaji kweli nimefanikisha. Nikajiwekeza pia kutumia TASAF nikaingia katika ukorogaji. Kwa hiyo nilikuwa nikifanikiwa hivyo, na kodi shamba, nalima mahindi na alizeti, napata chakula. Na mpaka saa hizi naendelea kulima, napata chakula cha kutumia na watoto wangu. Vile vile nimepata changamoto za mifugo, lakini namshukuru Mungu mpaka saa hizi nimebakiwa na mifugo ambayo inaniendeshea maisha yangu. Kwa kweli naishukuru TASAF sana kwa jinsi inavyotulea. Vile vile watoto wangu wamesoma kupitia TASAF na bado saa hizi nategemea kuendelea kumsomesha mwanafunzi wangu kupitia TASAF anayetegemea kwenda chuo kikuu. Kwa hiyo TASAF kwa kweli naishukuru sana na nimejiwekeza kutumia TASAF. Ndiyo. Kwa hiyo wenzangu naweza kuwashauri katika hii TASAF tuendelee kujiwekeza. Tukipata hela tusiseme ni ndogo. Hiyo hela ichukue ni ndogo, lakini iwekeze kwenye mambo mengine. Ukisema ni ndogo huwezi ukafanya kitu chochote. Kwa hiyo ukijiwekeza kwenye kitu chochote unaweza kuingia ufugaji, ukaingia kilimo, ikakusaidia ikawa kubwa kuliko ile ambayo ulipata. Kwa kweli TASAF mimi naishukuru sana na mpaka saa hizi yani naomba Mungu tuendelee TASAF kutusaidia.
Wenye watoto wanapokea ruzuku ya masharti ya afya na elimu. Lengo la ruzuku hii ni kuwawezesha watoto kutoka kaya za walengwa kupata elimu na wale wadogo kabisa kupelekwa kliniki ili kupata huduma muhimu katika makuzi ya mwili, akili na ufahamu wa watoto. Sio hilo tu, hata wazazi na walezi wakipeleka watoto kliniki hupata ushauri wa kitaalam kuhusu chakula, chanjo za watoto na makuzi yao. Watoto ambao wanapata ruzuku ya elimu na afya ni wale wenye umri kuanzia mwezi mmoja hadi kumaliza elimu ya msingi, sekondari au kidato cha sita. Wanapomaliza kidato cha sita, ruzuku ya elimu inasitishwa. Kama mtoto atachaguliwa kujiunga na chuo kikuu na anahitaji mkopo, TASAF itampatia barua ya utambulisho kwenda bodi ya mikopo kwa ajili ya taratibu zingine za kupata mkopo na kuendelea na masomo katika chuo kikuu ambacho amechaguliwa. Mmoja wa watoto kutoka kaya za walengwa ambaye amesoma hadi kumaliza kidato cha sita ni John Ephraim Chambala. Huyu ni mkazi wa kitongoji cha Migombani wilayani Nkasi.
Hapo awali kabla ya TASAF maisha yalikuwa chini zaidi, kana kwamba tulikosa hata mahitaji muhimu tulipokuwa tukisoma. Tuliweza kukosa viatu, lakini pia tuliweza kukosa uniform za shule. Lakini Mungu ni mwema mpaka sasa, baada ya kupokea mfuko wa TASAF, kuunganishwa moja kwa moja na mfumo wa TASAF, basi maisha yalianza kubadilika taratibu kutoka kwenye level ya chini kuelekea level ya juu angalau ambayo kwa mwanadamu wa kawaida unaweza ukasema ni maisha ya kati. Kwa hiyo baada ya kupokea mfuko wa TASAF tulianza kuwa na mahitaji mazuri ya shule, kama vile tulipata uniform nzuri, lakini pia tulipata madaftari, lakini pia sehemu ambayo tulikuwa tunasomea shule ni mbali na nyumbani. Kwa Kwa hiyo tuliweza kupata usafiri wa baskeli, ambapo awali tulikuwa tunaenda kwa mguu, ambapo ilikuwa inatulazimu kuchukua saa 1 mpaka saa 1:30 kuweza kufika shuleni. Lakini baada ya TASAF tukapata baskeli, basi ikawa vizuri, tukawa tunarahisisha kuweza kufika shuleni. Lakini pia baada ya hapo nilijitahidi sana katika masomo yangu. Nikiwa kidato cha pili nilijitahidi sana kusoma na Mungu akanisaidia nikawa nimepata division 2. Lakini pia baada ya hapo kidato cha tatu na cha nne niliamua kumpunguzia mzazi wangu gharama, nikahamia shule, nikawa naenda kulala huko huko. Asubuhi naamka naendelea na masomo yangu, kula nikawa nakula huko huko shule. Na pia Mungu akanisaidia katika kidato cha nne nikaweza kufaulu vizuri, na nilipokuwa nasomea ni Nkomolo Sekondari. Nawashukuru sana walimu wote pamoja na TASAF kwa sababu waliweza kunijenga kifikra pamoja na kimaendeleo. Basi baada ya kufaulu nilifaulia mkoa wa Kigoma, ambapo nilienda kusoma shule moja inaitwa Mnanila Sekondari. Napo nilienda kwa combination ya CBG na Mungu alinisaidia nikatuliza akili yangu, nikawa nimesoma vizuri, japokuwa mambo hayakuwa vizuri zaidi kama nilivyotegemea, lakini Mungu alinisaidia nikawa nimepata division 2. Na yote na yote napenda sana kuishukuru TASAF kwa sababu hata ndani ya ada ambazo zilikuwa zinapatikana, chanzo kikuu kilikuwa ni TASAF. Kwa sababu mzazi wangu alikuwa akipata TASAF kidogo, anajibana, anaingiza kwenye biashara, kwenye mifugo, anaweza kunitumia pesa ya ada pamoja na ya matumizi kidogo, na hivyo ikapelekea mimi kuweza kusoma vizuri na kuweza kufaulu vizuri. Na hivi sasa ni mwaka 2022 ambapo nimeweza kuchaguliwa katika chuo kikuu cha Mbeya ambacho ni MUST, na nimetuma mkopo, na pia kwa udhamini wa TASAF nimeweza kuambatanisha barua. Kwa hiyo nategemea hata mkopo utakapotoka itakuwa ni asilimia nyingi zaidi, ikiwezekana hata 100%, kwa sababu maisha niliyoweza kupitia katika masomo yangu ni magumu sana. Kwa hiyo naiomba sana serikali iweze kuangalia familia za chini ambazo zinateseka, zinasoma kwa ugumu, basi tuweze kupatiwa angalau mkopo mzuri ili kuweza kupunguza gharama nyingine, kwa sababu ukiangalia tangu TASAF imekuja tumeweza kuimprove maisha yetu kidogo. Tumetoka katika ngazi ya chini kabisa mpaka ngazi ya katikati ambayo tunasema kwamba ni maisha ya katikati. Kwa hiyo tunawapenda kuwashukuru sana TASAF kwa sababu tumeona mafanikio, lakini pia tumeona ushirikiano wenu kwa sababu mmekuwa mkipita sehemu mbalimbali mkitoa elimu, lakini pia mkitoa mafunzo jinsi gani ya kutumia pesa ambayo tunapatiwa, na pia kwa waelevu wameweza kutumia, na saizi tunaona mafanikio yao, na sisi familia hii tukiwa ni moja ya familia ambao tumeona maendeleo kidogo yaliyotokea katika familia yetu. Na pia tunawaahidi kama mfuko wa TASAF utaendelea kuwepo katika kijiji chetu na katika mji wetu, basi tutaendelea kuimprove maisha ya taratibu taratibu.
Huyo ni John Ephraim Chambala. Naamini kwa juhudi alizokuwa nazo atakuwa amepata mkopo na kuendelea na masomo ya chuo kikuu. Tumemsikia na tumemwona John. Anaonekana kabisa ni kijana anayejiamini, anayejua nini anataka katika maisha. Anamalizia kwa kutuambia ana ndoto gani za hapo baadaye.
Kikawaida binadamu tunasema kwamba unapopita sehemu moja hautapenda wengine waje wapite katika hiyo sehemu, utapenda zaidi waweze kukua juu yako kimaendeleo kama changamoto yao. Lakini kwa mimi kama mimi, kwa sababu mzazi wangu ameweza kuniwekeza katika elimu, basi na mimi napenda au ninamuahidi kwamba pindi ambapo nitakuwa nimemaliza masomo yangu na pindi ambapo nitakuwa nimepata ajira au nitakuwa nimejiajiri mwenyewe, ninamuahidi kwamba nitakuwa na uwezo wa kuweza kuidhamini au kuweza kuendeleza vitu ambavyo vipo nyumbani, lakini sitopenda mzazi wangu aweze kuhangaika wakati mimi tayari nimeshapata sehemu ya kujiegesha. Lakini pia ndugu zangu na wadogo zangu wote sitopenda waweze kusoma katika maisha magumu. Nitajitahidi kwa hali na mali ili niweze kuwainua na wenyewe wasiweze kuwa kama mimi nilivyokuwa mwanzo, kwa sababu Maisha niliyopitia sitopenda mwingine aje apitie changamoto kama hiyo, na hata pindi ambapo Mungu atanisaidia nikawa na familia, sitopenda kuangalia familia yangu ikiwa inaishi maisha ya tabu, maisha ya chini. Nitajitahidi sana kujiwekeza katika vitu mbalimbali, na kikubwa sana ambacho tajiwekeza ni katika kilimo pamoja na biashara. Nikijiwekeza katika kilimo na biashara, nina imani kubwa sana katika miaka ijayo itaweza kuniinua mimi pamoja na familia yangu na watu ambao wananizunguka.
Tumeona walengwa wakisimulia hali ngumu waliopitia na shughuli mbalimbali walizofanya ili kuweza kujikimu. Hali ngumu ya maisha na kuona kwamba hakuna kinachowezekana kinaweza kumfanya mtu kuchukua maamuzi magumu ya kujitoa uhai. Hali hii ilimpata mlengwa Fortunata Boniface Balile, mama mjane mwenye umri wa miaka 70 kutoka kitongoji cha Maendeleo.
Nilipokuwa sijaingia kwenye TASAF nilikuwa na maisha mabaya sana, na yalikuwa yanatisha. Ukiangalia nyumba niliyokuwa nikikaa ya tope, majani, makaratasi, nikikutana mitaani, nikitembea mitaani naokota makaratasi nakuja kufunika ile nyumba. Mvua inaponyesha, udongo ukinidondokea, lakini ilifikia mwafaka, nilivumilia. Lakini baada ya kuvumilia nilishindwa. Nikaenda dukani kununua sumu. Nikasema kwa nini nimekuwa na maisha mabaya, bora nife. Lakini kulitokea jamaa akanambia, hapana, usinunue sumu, nenda ofisini ukahakiki uone jina lako kama limetoka. Ndipo nilienda ofisini nikakutana lile jina limetoka. Ndipo nikaanza kupata ile hela TASAF 24 24. Baada ya kuanza kuingia kwenye huo mfumo wa 24 24, ndipo nilipoamua kujirekebisha akili. Nilichokuwa nikililia, nilikuwa nalilia niwe napata msaada ili na mimi nijitume. Basi ndipo nikaanza kupata zile hela 24,000, nikichukua 20,000 na kwenda kuwekeza bati. Hizi 4,000 naweka baada ya kuona nimetengeneza meza ili nianze kuuza nyanya na kitunguu. Baada ya hayo malengwa nikaona hapana, niingie tena kwenye biashara nyingine, unaona. Ndipo nilipopata kama miezi 6 hivi, ndipo nikaenda Isunta kwa baba mkwe, nikamwambia naomba vile vya kutolea tofali. Alivyonitengenezea ndipo nikaanza kukata udongo baada ya kuingia kwenye mfumo wa TASAF. Nikaona zile hela nisizitumie, unaona. Nikatunga akili nikasema hapana, kwa sababu nawekeza bati nikate udongo. Ndipo nikaamua kuchukua jembe nikakata udongo hapo barabarani. Baada ya kukata udongo mwingi, ndipo nikaanza kuteka maji na kuponda ule udongo na kuanza kutoa tofali. Baada ya kutoa zile tofali, ndipo wakaniletea vijana wawili, wakasema umri wako sio wa kazi nzito, ngoja tukusaidie. Sasa baada ya kusaidiwa, ndipo nikaanza mimi kazi ya kupalua tofali na kupanga, mpaka tukaanza kuchoma zile tofali. Mpaka saa hizi niko kwenye mfumo mzuri, nimepata nyumba yangu safi. Na mpaka saa hizi baada ya kujenga hiyo nyumba, nikaona tayari hapa niko kwenye mfumo mzuri, sasa nijitume nifanye nini? Ndipo nikaenda kutoa zile mbegu kule juu, nikutana mpapau mmoja, lakini tunda lile limeiva. Ndipo nilichukua lile papau, nikapewa lile papau, nikaja nalo hapa. Baada ya kuja nalo nikasema huu ni mtaji. Nilikula lile tunda nyama yake, lakini mbegu nilihifadhi. Baada ya kuhifadhi nikasema ngoja nijaribu kuisia. Nilivyoisia miche iliota mingi, ndipo nikaanza kupandikiza ile miche mpaka sasa hivi unavyopaona matunda kibao. Lenye ninalotaka kuwaeleza wenzangu, usifikirie mpaka upate pesa nyingi. Hapana. Kama una akili, hata kama ilikuwa ni 10,000, ukitumikia kwa akili yako utapata manufaa kama ninavyopata manufaa. Ukweli saizi nilikuwa sina hata choo wala hata bafu, nilikuwa nashinda nalia kwa kweli. Saizi nina nyumba ina choo ina bafu, saizi maisha safi, nimefuga bata zimo humo ndani. Saizi niko kwenye mfumo wa kushona hiyo mikeka. Huo mkeka naweza nikauza 40,000 au 20,000 au 25. Unaona?
Kwa mpaka saa hizi kwa kweli unavyoniona najituma, mimi na miaka 70. Na mpaka saa hizi mnavyoniangalia. Na leo tunaonana bado najituma vile vile. Tunda langu nauza 1500. Nauza 1000, nauza 500, nauza 400. Mpaka kufikia saa hizi kwa kweli napenda kushukuru kwa yote mlionitendea na kunituma na kunipa akili. Zile hela ndo zilinipa mimi akili mpaka nikajiboresha hapa. Nilikuwa na hali mbaya. Mme sina, mimi mjane.
Hakika maisha ni mwalimu mzuri. Tumejifunza kutoka kwa Fortunata kuwa hakuna kukata tamaa ya maisha bali kupambana ili maisha yaendelee. Simulizi za walengwa nyingi zinafanana, kwani wengi walianza chini kabisa na wakafanya kila jitihada ili kujikwamua. Kinachotofautiana ni mbinu tu walizotumia kufikia hapo walipo. Tumkaribishe sasa Mama Homelina Sebastiano Tapampu, mama mjane kutoka kijiji cha Kantawa wilayani Nkasi. Yeye alipoanza kupokea ruzuku, lengo lake lilikuwa ni kujenga nyumba bora, kwani katika maisha yake kaya yake iliishi kwenye nyumba ya nyasi ambayo aliachiwa na mume wake.
Baadaye mfumo wa TASAF ukawa umeingia, nikasema hapa hapa sasa ambavyo nimeanza kupata hela, sintakula hata 100, nitakuwa najiwekeza kidogo kidogo. Baada ya kujiwekeza, nikawa nimepata hela ya bantro moja. Hapo nakaa nyumba ya manyasi, nikasema basi goja ni jitahidi nijenga hata nyumba ya bati hata ya vyumba viwili ambayo ndio hii. Baada ya hapo nikasema hapa kwanza manyasi polini yameisha aisha, Wasukuma wanaingiza ng'ombe. Licha ya hiyo kung'oa manyasi, mimi mwenyewe mwanamke nikasema pana tachoka sana. Haya, kwa nguvu za Mwenyezi Mungu na TASAF ilivyoingia, nikasema hapa nijenge. Nikamwita fundi akaanza kujenga. Muda si muda tayari chumba na sebule, nikawa nimehama mle nyumba ya manyasi yenye mzali niachia. Nikasema sasa watoto mtakuwa mnalala sebuleni, mimi nalala chumbani. Watoto wakasema sawa mama. Nikasema pamoja na hiyo mimi sichoki, goja tu hii hela yenye nikipata ninunue mahindi nianze kukologa pombe. Nikajiingiza kwenye mkologo wa kukologa komoni. Nakologa komoni, wanakunywa wanamaliza, saa ingine hawamalizi, lakini hela ya balance nakuwa nimepata. Nikasema watoto, mlikuwa mlishazoea kula vitamu, lakini sasa hivi tuone mambo hayo ni ya kawaida. Hapa nataka niwaweke sawa. Watoto wakakubali. Baadaye nikaanzisha msingi. Nilivyopata TASAF 65,000 nikawa nimepeleka dukani kwa ajili ya bati. Karibuni mfululizo nilipata hela ya TASAF mara 4. Nikasema hapa tayari. Ikabidi nimuite fundi. Nilivyomuita fundi akaanzisha, akaja kupima. Alivyopima nikasema inatakiwa msingi niwanzishie kwa simenti. Nikawa nimefanya hivyo, mfuko mmoja wa simenti. Fundi akaja kupima. Nikamwambia fundi, usikawie kujenga, kazana kujenga, maana watoto wanalala mazingira ambayo ni ya kutatanisha. Inatakiwa hii sehemu ninayolala niwachie watoto, mimi nyumba ishe mapema nihamie mle. Kwa nguvu za Mwenyezi Mungu na TASAF nikawa naendelea hivyo hivyo. Nikasema sasa vijana, hapa ninunue mfugo. Mfugo baadaye utanikomboa. Nyumba ilivyoisha nikawa nimefunika pale juu. Sasa nilivyokuwa nimefunika juu, upepo ulitoka mkali. Upepo ulitoka mkali.
Ukaezua. Nikasema lo, Mungu wangu, mbona nimerudi nyuma tena? Nifanye nini? Nikakimbia kwenda dukani kwa Kiando, nikasema bati zimeshaharibika, zimevunjika vunjika, maana kiliangukia nyuma. Akasema basi ngoja nikukopeshe bati 10 futi 6, ambavyo mimi najua jitihada yako utalipa, utakuwa unalipa kidogo kidogo, ukipata 15 unaniletea mpaka uje umalize deni. Nikasema sawa. Nikaita vijana wakaniinulia. Walivyoinua nikasema basi mlivyoinua ni haraka sana, mpande mgonge bati, mgonge bati, upepo usije ukarudia tena waangushe. Vijana kweli wakafanya jitihada hiyo ya kuinua. Majira alikuwa kama saa hizi. Nikaona nyumba imekaa, nikasema sasa hapa kilichobaki nitafute simenti nipige lipu ili iwe ngumu. Maana tofali kuna aina mbili za tofali hapo, kuna za kununua na zenye nilifyatua mimi mwenyewe. Aya, nikawa naenda hivyo hivyo nakoroga pombe huku kakuku, nikiona nauza, nikipata TASAF naongezea. Nikaona maisha yanaenda vizuri. Na bila TASAF maisha yangu kwa kweli yangekuwa duni, ningekuwa nashindwa na kupaka hadi mafuta. Ndugu mheshimiwa, lakini niliona kwamba sana sana nielekeze akili yangu kwenye kilimo na ufugaji na ukorogaji, nisielekeze akili ingine tofauti na vitu hivyo. Na mpaka sasa mimi naishukuru serikali mia kwa mia. Kwanza sijui naweza nikalipa nini ndani ya serikali mimi, maana bila serikali hamna kitu, bila TASAF hamna kitu.
Ni Mama Homelina Sebastiano Tapampu aliyefanikiwa kujenga nyumba imara ya tofali na kuezeka kwa bati. Yote hayo aliyefanya ili kuweza kuishi katika mazingira mazuri. Na kufikia hapo ndio tunakamilisha kipindi chetu cha leo cha TASAF. Tukutane tena juma lijalo kwenye kipindi kingine kama hiki. Mimi ni msimulizi wako Zuhura Mdungi.
Kipindi cha pili cha awamu ya tatu, mfuko wa maendeleo ya jamii.
Raha, heshima na sifa upewa mtu akisikia. Serikali imefanya kwa kumkomboa mnyonge, kumjali, kumthamini mwananchi wake. Asante kwa kuendeleza juhudi na kusaidia kaya maskini kupitia TASAF. Leo TASAF imefanikisha kuongeza kipato cha kaya maskini, imekuza uchumi wa kaya za wanyonge kwa wao kufanya kazi na kupata kipato, hatimaye kuanzisha miradi mbalimbali. Wameweza kuboresha makazi.